Habari zenu, leo nakwenda kuwaletea makampuni ambayo yatakupa kazi na kukusafirisha wewe kutoka nchini kwako kukupeleka Canada. Haya ni makampuni ambayo ya ukweli, ni makampuni ambayo utatafuta wewe mwenyewe kazi na yatakusafirisha wewe kukutoa nchini kwako, kwa sababu haya makampuni yana base na nchi tatu: Tanzania, Kenya na Uganda. Kwa hiyo sikiliza kwa makini ujue ni makampuni gani ambayo yatakutoa wewe nchini kwako kupeleka Canada na kukupa kazi. Na pia haya makampuni yanapatikana kwenye simu yako. Unaweza ukatafuta kwa njia ya simu ukapata kazi kupitia haya makampuni. Kwa hiyo sikiliza ni kampuni gani ambazo zitakusafirisha kukutoa nchini kwako kukupeleka Canada. Kwanza kabla ya kusikiliza, unaweza ukabonyeza alama subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Ujue ni makampuni gani yatakao kukusafirisha, na hii video sikiliza mwanzo mpaka mwisho. Nakwenda kutaja ni makampuni gani, alafu pia nitakuwekea chini linki zake hapo, unaweza kuwasiliana nao na ukajua ni aina gani ya kazi, mradi uwe na CV nzuri, uwe na cover letter nzuri. Nishaelezea kwamba kuna mtu ambaye anaandika CV. Kwa wale wasiojua kuandika CV, yupo mtu anakuandikia CV. Kuna gharama ambazo utamlipa kisha atakuandikia CV. Sio kila mtu anaweza kuandika CV. Kuandika CV uwe na uelewa, uwe unaweza kuandika na ikawa CV nzuri yenye mwitikio mzuri. Sio kila CV tu itakubaliwa, hapana. Unatakiwa uandike vizuri kutokana na kazi ile uliyoomba. Kwa mfano kazi ya mashambani, unatakiwa labda uandike CV inayohusiana na mambo ya shambani. Kazi labda hotelini, unatakiwa uandike CV inayohusiana na mambo ya hotelini. Kwa hiyo kuandika CV nzuri ambayo itamshawishi huyu anayekupa kazi na kukukaribisha nchini kwake. Haya, kwa hiyo sikiliza hapo mwanzo mpaka mwisho ujue ni makampuni gani ambayo yatakusafirisha wewe kukupeleka Canada. Kampuni ya kwanza inaitwa Merc Global Resourcing. Hii kampuni itakutoa wewe nchini kwako kukupeleka Canada. Kwa hiyo unaweza ukaisearch mtandaoni humo, ukaandika, ukawasiliana nao. Pia nitakutajia na email zao hapo chini, ujue ni aina gani ya kazi ambayo watakutoa wewe kukupeleka kule Canada. Na haya makampuni sio ya uongo. Kampuni hizi ni za kweli na zimethibitishwa kabisa. Kwa hiyo unaweza ukawasiliana nao, nitakuwekea email zao hapo, utaangalia, unaweza ukawasiliana nao moja kwa moja. Kampuni nyingine inaitwa Diamond Person. Hii kampuni ni maarufu sana Canada, Toronto. Inapatikana sana Toronto. Kwa hiyo unaweza ukawasiliana nao hapo wakakupatia kazi. Na hii pia, hii kampuni ya Diamond Person, kazi zao huwa nyingi ni kazi za ndani. Kazi nyingi ni kazi za ndani ndio wanakupa hawa wanaitwa Diamond Person. Unaweza ukawasiliana nao hapo ukajua ni kazi gani wanazoweza kukupa wewe. Kampuni nyingine inayofuata inaitwa Work Vantage. Hii pia ni wanahusika na kazi za mashambani. Kwa hiyo unaweza ukaangalia pia wanatoa na visa wao moja kwa moja. Kwa hiyo unaweza ukawasiliana nao hapo ukajua ni kazi gani, ni wakakagua CV yako na cover letter yako, kama itakuwa nzuri inavutia, unaweza ukapewa visa na ukaondoka. Kampuni nyingine inaitwa Global Hire. Hii kampuni inahusika na mambo ya mahoteli, mambo ya mashambani pia. Global Hire. Kwa hiyo unaweza ukaapply hapo ukawasiliana nao. Kampuni nyingine ambayo ni kampuni ya nne inaitwa Merc Global. Kwa hiyo hii pia wanaweza kukupatia kazi, unaweza ukawasiliana nao. Kwa hiyo nakwenda kukutajia email yao hapo, ujue ni aina gani ya utawasiliana nao na jinsi gani utawasiliana nao. Nakutajia pia, nitakuandikia hapo chini, utaangalia, utacopy email, utawasiliana nao. Kampuni ya Diamond Person kama nilivyoelezea, email yao ni info@diamondperson. Haina haja ya kutaja, mimi naona bora nikuandikie hapo chini, utaweza kuikopi, utakopi, utawasiliana nao. Kwa hiyo najua Umeelewa ni kampuni gani ambazo zitakutoa wewe nchini kwako zitakupeleka Canada. Na haya ni makampuni na watu wengi ndio wanatumia hizi kampuni na wanaweza kuondoka. Na haya makampuni wanakupa visa wao, kwa hiyo wanaweza kukushughulikia kila kitu. Uwe na wakishughulikia kila kitu, wanakutumia nauli, yani visa, tiketi, kila kitu wao wanahusika wao. Kwa hiyo najua hapa umeelewa ni kampuni gani ambayo utachagua wewe, kama unataka kazi ya mashambani, kazi ya hoteli, kazi ya za ndani, utaangalia wewe unataka kazi gani. Pia za ndani sio kwa wanawake tu, hata kwa wanaume pia zinapatikana. Kuna wale wanaohitaji watoto wa kiume. Kwa hiyo unaweza uka-apply hapo ukaangalia ni kampuni gani wewe utakayokufaa wewe. Kumbuka nimesema ukiwa una apply hii kazi uwe na CV nzuri na cover letter. Kitu cha kwanza kabla ya CV na cover letter, uwe na passport mkononi. Ukiwa na passport mkononi, ujue kazi utapata. Unaweza ukapata kazi huna passport. Kwa hiyo kitu cha kwanza lazima uwe na passport. Najua mmenisikiliza na mmeelewa. Asanteni sana kwa kunielewa.